Kwa upande huu wa Afrika Mashariki na Kati, klabu ya Yanga hii inacheza mpira ambao unahitajika. Lakini yote kwa yote, uwanja wa Chamazi kuna watu wanataka kuukimbia huu uwanja kwa sababu ya profile ya Yanga. Yanga wanakufunga sehemu yote. Sio kurudi. Waombe mechi ya kirafiki hapa. Waombe mechi ya kirafiki tucheze nao, tupime level yetu. Of course timu yetu ya Yanga Africa na wapinzani wetu ambao ni Simba Sports Club, tumefuzu hatua ya robo finali. Tuombe mechi ya kirafiki hapa, tupimane uwezo kwamba je, kweli tunacheza kwa bakuli, tunacheza kwa shilingi? Tukijua maanake akinipa tena, kama atanipa tena goli 5, basi itakuwa tucheze kwa bakuli. Ikifanikiwa amerudisha zile goli 5, itakuwa kweli tunacheza kwa kibakuli. Lakini kiukweli kwamba profile ya Young Africans kwa vilabu vyote vya hapa, aliyekuwa ananisumbua ni huyu EF. Na huyu EF ananisumbua kwa sababu kuna mipaka yao wanayo wao wenyewe, lakini wakitoka mipaka hiyo mimi naua goli nyingi. Yote kwa yote nishukuru viongozi, nishukuru wachezaji na benchi la ufundi na mashabiki na vyombo vya habari ambavyo vinaripoti Yanga, vitu vya Yanga vizuri, kwa sababu huwezi kufanya vizuri kila mwaka. Kuna siku uta drop, na Yanga ndio wanavyofanya kwamba kuna siku ili drop. Sasa hivi Yanga imeimarika, inacheza mpira wa kisasa. Mpira huu unaweza kuupata kwenye vilabu vikubwa tu, Real Madrid, Arsenal pale, Manchester au Barcelona. Huku kwingine pita huku.
Mudathir Yahya performance yake kwenye mechi takriban ya sita hivi anatupia goli.
Ya, ni kazi yake kiukweli, siwezi kuibeza, ni kazi yake. Mchezaji lazima ufanye performance kutokana na kiwanja hichi, kiwanja ujenzi wa kiwanja hichi, password za Mudathir zipo hapa. Kwa hiyo wanapofunga kila mechi hapa sio kitu cha kucompare. Usipo compare, ukianza kucompare maana yake utakuwa sio mpira, sio mtu wa mipira. Kwa sababu Mudathir haya basi amecheza Azam FC. Ameanza kucheza Azam FC kabla kiwanja hakijajengwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Anaweza kujua password yake iko wapi. Na ndio maana kila mechi Mudathir haya anataka kufunga au kutoa assist. Of course tumeshukuru mchezaji wetu kila siku anaimarika. Natamani sana kuiona nafasi akicheza pale Barcelona. Huyu Mudathir haya.
Naona zilizopita tano.
Tuendelee kuwapa sapota viongozi, tuendelee kulipia kadi zetu za wanachama ili Pacome aendelee kubaki, Aziz Ki abaki, Diarra abaki, na Gwede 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 huyo Gwede Gwede huyo Gwede Gwede huyo Gwede anajua Gwede Gwede huyo Gwede ana magoli ya kichwa Gwede Gwede akipiga kichwa kama kapiga shuti la mguu. Yaani yule bwana kile kitu hivi Gwede umepigaje hapo?
Umepiga pigaje hapo?
Kakupa kapu la pointi 3.
Mmezichukua leo bado mnaendelea kukaa katika msimamo wa kilele.
Tumechukua ziko huko. Kuna watu wamekaa kama Safi Startup leo kaikaa kesho hayupo. Kuna mtu ana mechi karibia 30. Alafu ukiangalia Yanga kacheza leo anamshinda Pacome. Yuko pale juu. Yaani anacheza anatangulia, Yanga akicheza mechi moja yuko pale juu. Kuna mtu alikuwa anajitapa, anajirusharusha huko bize, anakuambia mimi na magoli mengi. Alafu tukamwambia tulia, ya Aziz Ki hiyo ione hiyo. Mechi moja. Jamani msisahau. Mechi moja. Ana goli moja, ana assist 3. Kahusika jumla magoli haya 4. Sasa mtoto atatupata saa ngapi?
Kabla ya mchezo kulikuwa kuna maneno mengi, mijadala mingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana udhamini wa haya katika jezi tofauti tofauti.
Watoto wadogo wale wanacheza nini? Wanacheza vizuri, tungafunga goli 5.
Oh, Yanga mnanunua mechi.
Kama nilivyotabiri mimi.
Maneno yako ni yapi ama maoni yako ni yapi kuhusiana na hili ambalo linaendelea?
Kama nilivyotabiri mimi.
Yaani kila tukipiga inablokiwa, ndio maana leo hatujapiga simu.
Tano. Tano. Ehe. Nimewafunga goli 5 kama mimi nilizotabiri. Mimi mtabiri wa Yanga, sawa? Nadhani sijakosea. Mimi ndo nitabiri Yanga magoli. Nikisema magoli
Mama na Ihefu ulitabiri au hukutabiri?
ile mechi sikutabiri mimi. Ile mechi sikutabiri. Ile kama aliduangukia tu. Kama alitoka usingizini akaduangukia. Yaani ile sijui imekuwaje. Sasa ndio maana nikajiuliza leo, hawa watu walinifungaje fungaje? Dawa nimeitafuta nimeipata na nikatabiri kweli hawa kama nilivyozoea mimi. Hawa wanakula 5, yani chuma 5 bila kama nilivyotabiri. Soma vizuri nilivyoandika. Mimi umeona?
Na Aziz Ki nimeiona hapa.
Umeiona? Umeiona?
Tuione vizuri.
Eh. Umeiona vizuri? Sasa mimi sijakosea. Umeona bana? Sijakosea. Sijakosea. Mimi najua kutabiri. Mimi nimechungulia vizuri nikaona wale watoto hapa hatoki. Alafu uwanja wa nyumbani kwetu, uwanja wa Yanga huo, sio Azam. Wakitaka tuambie bei gani tununue. Gari bana pesa wewe. Gari.